Ndugu wangu vipi? Ah. Jackson. Vipi? Mbona una huzuni hivi? Ah, brother. Huwezi amini. Nimeenda kuonyesha mashindano ya sanaa, kushiriki yani kwenye mashindano ya sanaa. Bro, nimepanda stejini raundi nne. Zote nimefeli. Na watu wamenifukuza. Wameniambia siwezi kufanya chochote. Nilienda kuonyesha maigizo. Nikaambiwa siwezi. Nimeimba, nimeambiwa siwezi. Bro, yani cha kufanya saa hizi mimi naachana na haya mambo ya vipaji. Yaani mambo ya kutumia vipaji bro, mimi naacha. Naacha. Kwa sababu haiwezekani mimi naonyesha vipaji vyangu lakini watu hawakubali, yani nafukuzwa kwenye stage bro, mimi naacha. Mimi kuanzia leo naachana na mambo ya sijui kuimba, sijui kuigiza, sijui kitu gani, sababu havina faida yoyote kwangu. Ndio nini sasa? Wanafanikiwa wengine, tu sio wengine hatufanikiwi. Naacha bro. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja mdogo wangu.
Eh, ndio bro.
Siku zote maisha yalivyo. Mimi nakwambia yani, kama brother yako tumezaliwa wote siku moja, eh? Japo tu ndio hivyo, mimi nimefanikiwa hivyo katika masuala ya kielimu, lakini wewe masuala ya vipaji, umeona, umeamua ujikite huko. Sasa haitakiwi kukata tamaa, kwa sababu kipaji ambacho unacho ni kitu cha thamani sana. Yaani haijalishi huna elimu au una elimu, si unaelewa? Mimi unaponiona brother yako sina kipaji chochote, natamani ningekuwa kama wewe. Yaani sina kipaji chochote. Yaani hata ni kusema ile kwamba hata at least kidogo ile pale niimbe kidogo hata maneno mawili matatu si nini niimbe, hata kuimba siwezi bro. Mimi nishawahi kushiriki mashindano, nimeenda pale, nilipigwa na viatu. Yaani nilipanda stage kwenda kushindana. Nilipigwa na viatu na mashabiki. Yaani sina kipaji chochote, lakini sija give up. Bro, wewe una vipaji vingi sana. Si umeelewa? Umeonyesha kipaji chako na watu hawajaona, na watu hawajaamua kukusupport kwa unachokifanya. Ndio umeamua uanze kulia, uanze kusikitika. Kwani umeambiwa kipaji chako kutoonekana, umeambiwa kutokuwa na pesa ndio mwisho wa maisha au ndio mwisho wa kufanikiwa? Ile inakatisha tamaa bro. Sidhani kama ni kitu sahihi. Wewe unajua kuimba, unajua kuigiza, unajua kuchora. Yaani una vipaji vingi sana. Si unaelewa? Mimi natamani kuwa na vipaji kama wewe lakini siwezi. Yaani sina kipaji chochote. Natamani kuwa kama wewe. Si unaelewa? Natamani kuwa na vipaji kama wewe lakini sina. Kwa hiyo kumbe ukilia unajikatisha tamaa na unazidi kuuaminisha moyo wako kama huwezi kufika mbali. Ndio maana imefikia hatua umelia. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba usipende kujilinganisha na watu ambao unahisi wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi yako, kwa sababu kujilinganisha nao inakuwa ndio sababu ya wewe kukata tamaa na kujiona huwezi, na inakuwa sababu ya wewe kupunguza uwezo wa kujiamini. Amini ya kwamba unaweza kufanya zaidi yao hata kama wao wametoboa. Si unaelewa? Amini unaweza. Ukilia unajitengenezea imani ndogo kwenye moyo wako. Pambana, simama imara, do things. One day yes, you can do this, okay? Kwa hiyo never give up bro. Bana bro, nashukuru kwa ushauri wako. Kweli nimeelewa. Kumbe zile zilikuwa ni changamoto tu. Na of course kwa ulichoniambia na kuahidi bro, nasimama tena upya na sitokata tamaa tena. Haijalishi nitakutana na changamoto gani bro, mimi nitapambana, nitapambana ili mradi nifanikiwe tu.
Safi.
Kwa sababu kweli kuna watu mimi wananifanya nikate tamaa, lakini kumbe wamekuwa na watu ambao hawanipi ushauri mzuri.
Safi.
Lakini wewe nakushukuru bro, ndio maana nasema damu nzito kuliko maji.
Yeah.
Leo nimeamini bro, nakuahidi I'll do the best. Yeah.
New products every day.